Donald Trump anatakiwa kuondoa vikosi vyake nchini Saudi Arabia. Hii ni wakati ambapo Israeli na Marekani wako vizuri sana, lakini upande wa pili wa Saudi Arabia mambo hayaendi kama ambavyo yalipangwa kwenda, kwa sababu ya vita ambavyo Donald Trump amevianzisha na kuendelea kutumia ardhi ya Saudi Arabia bila Saudi Arabia wao wenyewe kutaka hivi vita. Yaani ardhi yako wewe inatumika wakati si wewe ulianzisha vita, alafu anayepigwa ni wewe, kisa tu kuna kambi zako za kijeshi, amini kambi za huyu uliyemkaribisha ambaye unamuita ni mshirika wako wa kijeshi ziko hapo. Na mnakumbuka Donald Trump wakati yuko Paris kwenye mkutano ule wa Paris, maneno aliyoyaongea alisema kuwa tuko pale Saudi Arabia tunatumia viwanja vyao, na hata kama wasingetaka kuvitumia bado si tungevitumia tu. Kwa hiyo kauli haikujibiwa na mamlaka ya Saudi Arabia. Alafu Donald Trump kuonyesha kuwa yeye ni ndio hivyo double standard kama unavyojua tena, kwa akaja akaongea tena akasema kuwa tunataka kuondoa kambi zetu za kijeshi au kambi zetu za kijeshi pale Saudi Arabia. Umeona, ni hiyo kuonyesha kuwa wao ni wakubwa. Hii ni kwa sababu kama mnakumbuka mwana wa mfalme Mohammed bin Salman alikataa kutumika kwa ardhi ya Saudi Arabia kuendelea kuishambulia Iran. Hii ni kwa sababu alijua hii ni hatari, kutakuwa na hatari kubwa sana, na kiukweli ni kuwa kabla vita havijaanza alikataa, maana kama mnakumbuka mwanzo Irani kabla Israeli pamoja na Marekani hawajaishambulia Irani, Irani walisema iwapo mtatushambulia tutakachokifanya tutaanza kupiga zile nchi ambazo mlizipa au ziliwapa nyinyi zile nchi ambazo ni washirika wenu ambazo waliwapa ninyi ardhi muishambulie Irani, sisi ndo tutaanza kudili na hizo nchi. Nafikiri hili walijua labda ni utani na haliwezi likatokea, labda Irani anatania, lakini wangetakiwa kukumbuka kwenye vita vya siku 12 mwezi wa 6 2025, nadhani mnakumbuka vizuri ambapo Irani aliishambulia Qatar. Yeah? Maana kuna kambi ya Marekani ambayo ndio kambi kubwa iliyoko hiyo Mashariki ya Kati, iko pale Qatar, Al Udeid Air Base. Alishambulia ile kambi. Sasa nadhani wangetakiwa waelewe hilo jambo, lakini okay, wakafanya kama walivyofanya, basi ikawa hivyo. Kwa Saudi Arabia mwanzo akakataa, akasema hapana, nyinyi hatuwezi tukawapa ardhi yetu muanze kuishambulia nini, muanze kupigana na Irani, kwa sababu walijua matatizo yatakuja. Kuna ukweli ni kuwa Marekani alipotumia kambi ya Prince Sultan Air Base iliyoko pale Saudi Arabia, Saudi Arabia ilipigwa na ilipigwa vibaya sana. Nakumbuka kulipigwa miundombinu ya mafuta, umeona, kukapigwa ghala za mafuta, hata uzalishaji kapunguza na uzalishaji kwa asilimia, kumbuka asilimia 40 ya mapato ya Saudi Arabia yanategemea mafuta. Kwa hiyo zile refineries zilipopigwa, Saudi Arabia ikapunguza kiwango kikubwa sana cha nini, cha mapato. Sasa imagine vita vinakugharimu ambavyo sio wewe umeanzisha na wala hukutaka wewe uvianzishe, kasoro tu umeshikilia kambi za mtu basi anatumia. Ndio maana hasa ile kauli ya Donald Trump alisema tunatumia kambi za Saudi Arabia na viwanja vya Saudi Arabia, hata kama Saudi Arabia asingetaka itumike bado tungekuwa na uwezo wa kutumia. Yaani hii ni kauli kwa maana kuwa hata kama Saudi Arabia asingetoa ridhaa kambi zile zitumike au ardhi yake itumike, bado tulikuwa na uwezo wa kutumia, asingetuambia chochote. Ndio maana inakuwa iko kwa namna hiyo. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Na ndugu zanguni, mnatakiwa muelewe kitu kimoja. Kuwait wana askari wa Marekani wako 13,000 Kuwait peke yake. Ukiangalia hapa Qatar kuna askari 10,000. Ukiangalia Bahrain kuna askari 9,000. Na ukija sasa huku Umoja wa Falme za Kiarabu kuna askari 2,500. Na ukienda Saudi Arabia kuna askari 2,300. Sasa unashangaa Ina maana kuwa zile kambi zingine zile za kama Kuwait, Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu, yani sio kambi ambazo zitatumika sana na Marekani kwa sasa, kwa sababu ndio kambi ambazo zimegongwa vibaya mno na Iran. Kwa mahali pekee ambapo Marekani anapategemea zaidi ni Saudi Arabia. Na sasa tena Donald Trump kama zile double standard zake anakuja kuongea kuwa tutaondoa, tutafunga kambi zetu za kijeshi hapo Saudi Arabia. Yani akidhani anamkomoa Saudi Arabia kwa sababu anajua yani maana ukumbuke kuna mikataba ambayo kambi hizi ziko pale kwa mikataba, kwa maana kuwa haya mataifa ya Kiarabu yanamlipa Marekani kwa ulinzi, sijui ni ulinzi dhidi ya nani. Unajua Marekani tapeli sana yule bwana. Yani hata kambi zilizoko Umoja wa Ulaya kule na wenyewe ukumbuke wanamlipa Marekani. Yani kwa kambi zenu hizi tunalipa, sisi tumeweka kambi huku, nyinyi mnatakiwa mtulipe kwa sababu sisi tunawalinda nyinyi. Wanalindwa dhidi ya nani na tishio kutoka kwa nani? Ndivyo Marekani anapopata pesa zake. Kwa hata kambi zilizoko pale Mashariki ya Kati zimewekwa pale kwa sababu ya hao watu wa Mashariki ya Kati wanamlipa Marekani. Alafu Marekani ni tisho, yani kama anatishia kuwa sisi tutaondoa kambi yetu hapo alafu tuache. Ikiwa na maana kuwa wataondoa wanajeshi wao, wataondoa na ndege zao, lakini pia vile vile wataondoa na nini tena kingine. Yani hizi kambi zikifungwa, yani ndo matokeo yake yatakuwa hivyo. Lakini Saudi Arabia hawajaongea chochote. Umeona, wamekauka tu. Wewe si umesema utaondoa kambi, haya ondoa, alafu tuone itakuwaje. Na ukumbuke sasa, kama nilivyokuambia, Saudi Arabia ni eneo au location ya mkakati mno kwa Marekani ili aendelee kupambana na Iran. It means kuwa kama Marekani ataondoa kambi zake pale, matokeo yake yatakuwa ni tofauti sana. Na Marekani kuonyesha kuwa wana kiburi, mnakumbuka Marco Rubio alikuwa hapo Mashariki ya Kati, na Mashariki ya Kati alitembelea Kuwait, Bahrain pamoja na UAE, lakini Saudi Arabia hajaenda. Ila walichokifanya ni waziri kutoka Saudi Arabia ndio imebidi apande ndege kumfuata Marco Rubio Umoja wa Falme za Kiarabu. Yaani yote hiyo ni nini? Ni kuonyesha tu ile double standard kuwa sasa sisi tumesema tutaondoka na tuko serious kuwa hapa tutaondoka. Kwa ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Lakini Marekani akiondoka, mfano kweli akisema anaondoka pale, yeye ndo atapata hasara. Kama nilivyokuambia, hizi kambi zingine hazitumiki sana. Kambi inayotumika zaidi ni hii ya Saudi Arabia, ingawa kikosi ni kidogo, wanajeshi dogo, kama nilivyokuambia, wana askari 2300 wa Marekani ambao wako pale kwenye kambi hii ya hizi kambi zilizoko pale Saudi Arabia. Waaskari wa Marekani ni 2300. Hii ni tofauti na Kuwait, wana askari 13,000. Ukija Bahrain kuna askari 9,000. Ukienda upande wa Qatar kuna askari 10,000. Ndio uje Umoja wa Falme za Kiarabu kuna askari kama 2500. Kwa sivyo hivyo. Sasa hii kukaa kimya kwa Mohammed bin Salman wakati ambapo Donald Trump mara ya kwanza ameongea, amesema tulitumia kambi na viwanja vya ndege vya Saudi Arabia, na hata kama wasingetaka tungetumia tu. Umeona? Alafu tena wanakuja Marekani, huyu anakuja kuongea kusema kuwa siwaelewi elewi, nitaondoa kambi za kijeshi. Je, hii Saudi Arabia kukaa kimya ni kuwa wamekubaliana au ni nini hasa? Umeona? Maana kuna wakati mwingine unachoka, mshirika wako ndo huyo, badala sasa. Maana ilibidi Iran alichokuwa anakifanya kushambulia Saudi Arabia na mataifa yaliyoko kwenye Ghuba ya Uajemi, zile Gulf States, ni kuwa wamwambie mshirika wao waache kutumia maeneo yao kuishambulia Iran, vinginevyo wataendelea kugongwa. Lakini imebidi hapa Saudi Arabia wakauke, wakae kimya. Je, kukaa kimya kwa Saudi Arabia kunaonyesha nini? Na ukumbuke Donald Trump mwaka jana alikuwa Saudi Arabia na Qatar wakampa ndege kubwa inayofanana na ile Air Force One ambayo Donald Trump juzi hapa kaifanya sasa kuwa ndege ya kisasa, ni ile alipewa kutoka Qatar.
Nadhani mnakumbuka wakati ambapo alipokuwa anamdhalilisha rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa pale White House, ameweka na picha ambazo picha zingine kwanza zilikuja kujulikana ni picha sio za Afrika Kusini, hata ni picha sio zimechukuliwaga Kongo huko, watu wanauawa, yeye akaweka akasema, ona kule Afrika Kusini namna mnavyoua watu, mpaka Ramaphosa akabaki anashangaa, sasa hii mimi sijawahi kuona katika taifa langu. Lakini mnakumbuka Ramaphosa alipiga kibomu akasema labda haya yanatokea kwa sababu mimi sina ndege ya kukupa. Umeona, Trump akasema yes, ungekuwa nayo na ningeichukua hiyo ndege. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa hasa hasa ni mambo gani yanayoendelea. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo iko namna hiyo hapo Mashariki ya Kati. Asanteni.